Hala hala wadau, nataka kuambia huyu CS wa Interior anaitwa sijui Kithure Kindiki. Sikiza nikuambie wewe, wewe si raia wa kawaida mwenye unaenda ukitishia Raila ovyo ovyo. Sikiza, kama unataka kushika Raila, wacha kushinda ukituambia, wacha kushinda na vitisho ndogo ndogo kila mahali ukisimama, nitashika huyu mtu, kila mahali nitasimama nitashika. Enda umshike. Sisi hatutaki kuambia utamshika. Kama ni kumshika, mshike mara moja, wacha kushinda ukituimbia. Umeshindwa kudeal na bandits. Uko hapa kwa kila mkutano, nitamuarrest, nitamuarrest. Utaongojea nini muarrest? Tukupigia tarumbeta. Kama unataka kushika Raila, shika yeye saa hii. Wacha kila mkutano ukisimama. Wewe kila mkutano ukisimama, huyu mtu wa Azimio, huyu mtu wa Azimio, huyu mtu wa Azimio. CS mzima. Umeshindwa kudeal na bandits. Kwenyu huko Meru, watu wanaibiwa ng'ombe kila siku, umeshindwa kudeal na wao. Raila umwezi bro. Umwezi. Uliza wale walikuwako, wengine hata wako kaburini. Wakina Saitoti walikuwako, walishindwa na Raila. Michuki alikuwako, alishindwa na Raila. Matiang'i alishindwa na Raila mpaka dakika ya mwisho akasema wacha Raila aitwe baba. Sasa wewe ni nani wewe? Wewe unaweza kucompare, tunaweza kucompare Kindiki na Matiang'i. Matiang'i alikuwa mwanaume lakini alishindwa na Raila. Dakika ya mwisho alisurrender akasema wacha Raila aitwe baba. Wewe ni nani sasa? Kila saa ukiamka, kila saa ukiamka, kila saa ukiamka, nitamshika, nitamshika. My friend, deal na bandits. Tuambie ni nini umefanya kuhakikisha kuna usalama Laikipia, Baringo kuna usalama. Huko kwenyu Meru, tuambie ni nini umefanya kuhakikisha usalama. Deputy President Rigathi Gachagua, sikiza nikwambie, hiyo Kiswahili unatuletea sisi si wajinga. Polisi ndio wanaua raia. Hakuna mtu hata mmoja Raila ameua. Wacha tuambiane ukweli, tuonyeshe mtu mmoja mwenye Raila aliua. Hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga ameua. Polisi ya Kenya ndio wanaua raia na nyinyi ndio mmewaambia waue. Polisi hazitoka hapo kwenda itu hivyo bure, wanaenda kwa sababu nyinyi ndio mmepeana orders. Polisi wa Kenya ndio wanazima raia. Raila hakuna, wacheni kuwekelea Raila makosa yenu. Shikeni hao polisi wenye waliua raia. Hao polisi walitupa tear gas kwa shule. Huyo ni Raila Odinga alitupa. Ni wapi uliona Raila Odinga ameshika AK47 anakimbisha nao raia? Wacheni upuzi, wacheni kutupima akili. Mumetukoroga ya kutosha, sasa tunawaambia ukweli kwa macho yenu. Wacheni kushinda kila mkutano mkiamka mnatuambia tutadeal na Raila, tutadeal na Raila. Kwani mnagojea kengele, mnagojea tuwapige haya, tumepiga makofi ndio hiyo. Makofi kwenu. Endeni mkamshike sasa, endeni mkadeal naye, at least mtuambie bei ya unga mumeshikisha baada ya hapo. Wacheni kila siku saa zote, kila siku ukiamka tu news. Nitashika Raila au arrest Raila Odinga. Kila mahali nitashika huyu mtu, nitashika huyu. Gachagua hana kitu kingine ya kusema. Raila anaua watu, Raila anaua watu. Wewe Gachagua, wewe tafuta kitu kingine ya kufanya. Sisi tunajua ni akina nani wanaua raia. Polisi ya Kenya ndio inaua raia. Na nyinyi ndio mmepeana orders, si Raila Odinga. Raia wametoka kwenda kuzungumza na nyinyi kama serikali, kuambia ile shida wako nayo. Raia wako njaa. Raia gharama ya maisha iko juu. Mama mboga anaumia, mtu wa bodaboda anaumia, walimu wanaumia, madaktari wanaumia, hata wa mapolisi wanaua raia bado wanaumia. Alafu nyinyi mko hapo kutuimbia Raila Odinga. Mtuambie nyinyi kama serikali ni hatua gani mmechukua kuhakikisha mama mboga ako sawa, mtu wa bodaboda ako sawa, mwalimu ako sawa, daktari ako sawa. At least mtuambie. Lakini huwezi kuja kuniambia ati wewe ukiamka tu kwa sababu huna kitu ya kuambia raia, wewe kilo tu ukiamka unasema Raila Odinga. Huyu mjinga mwingine mwenye amelala kama hii jina yake anajiita Cleophas Malala, mumemuona leo, mumemuona ni jana usiku akisema kwa TV ati wamenunua hizi vyama vingine zenye ziko kwa mrengo ya Azimio. Sikiza nikwambie, hii si Azimio, ni wa Kenya. Mnaweza nunua kila mtu mwenye anataka kwa sababu mko na pesa, lakini mnasema Kenya hakuna pesa. Ati tunaongea na hizo mirengo mingine, Raila atabaki peke yake. Sikiza nikwambie, anaweza baki peke yake lakini amebaki na Wakenya. Saa hizi ikiwa kuna mtu anasikika Kenya na raia, ikiwa kuna mtu raia wanasikiza Kenya ni Raila Odinga. Nyinyi muliisha kitambo, hata mjamaliza mwaka muliisha kabisa. Enda oneni ile mkutano Ruto alikuwa nao Meru leo, iko sijui na watu 150. Hata manini wanashindwa kutuonyesha kule watu wako.
Fanya kile uliahidi Wakenya. Kama unataka bado Wakenya waendelee kukuamini, fanya kile ulipromise Wakenya. Wacha kufanya opposite. Hakuna mahali kwa ajenda yako ulisema utakuwa kila mkutano mkiamka, Kindiki, Raila. Gachagua, Raila. Aya, huyu mwingine Ruto, Raila. Mudavadi, Raila. Wetangula, Raila. Imegeuka nini ya hii Kenya Kwanza, serikali ya Kenya Kwanza, wakilala Raila, wakiamka Raila, wakitembea Raila. Hakuna kitu ingine. Mtaongoza Kenya na jina Raila? Wacheni hiyo upuzi. Kindiki, wacha kushinda ukisumbua watu kwa mikutano, utashika, utashika, utashika. Sifuna amewaambia vizuri sana, kama mjui kule Raila anaishi, mkuje awapeleke, awaonyeshe kule Raila anaishi, muende mumshike. Mkishamaliza kumshika, mkuje mtuambie what next. Gachagua, wacha ndoto ya mchana. Kila mtu, wacha Wakenya, dunia mzima inajua ni akina nani wanaua Wakenya. Hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga ameua. Na hakuna mtu hata mmoja Raila Odinga alienda akashika na mkono hivi akamwambia, "Kuja maandamano cha nguvu." Watu wanaenda maandamano kwa sababu ya mahali wamefikishwa na maisha. Raia wamechoka, raia wamefika mwisho. Wakenya wamechoka. Sikiza Ruto, Wakenya wamechoka. Hakuna mambo na Raila Odinga saa hii. Wakenya wamechoka. Wakenya wanataka gharama ya maisha irudi chini. Hawataki hadithi za paka na panya hapa kule, sijui nini. Fanya kile ulipromise Wakenya. Ulisema Uhuru Kenyatta ni mlevi, ajui kuendesha serikali. Ulisema Uhuru Kenyatta hana mpangilio yoyote ya kurun serikali. Uhuru Kenyatta alikupatia uongozi roho safi. Wewe sasa panga venye Uhuru alishindwa. Lakini sasa imekuwa worse hata kuliko Uhuru Kenyatta. Afadhali Uhuru Kenyatta tulikuwa tuna afford kamkate kama haka. Unakula kamkate, kamkate saa hizi ni 100. Kakitu tulikuwa tunanunua shilingi 40, saa hizi tunanunua 100. Alafu unakuja kutuambia nini hapa? Fanyeni kile mliahidi Wakenya. Wacheni kila siku mkiamka visingizio zenyu ni Raila Odinga, visingizio zenyu ni Raila Odinga. La, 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 la. Gachagua, wewe kwanza umepoteza mwelekeo kabisa. Ikiwa kuna mtu amepoteza mwelekeo kabisa, Gachagua wewe uyuko. Wewe ulipotea. Gachagua, hakuna mtu anakutaka Kenya mzima. Watu tu wanajifanya wanakupenda kwa sababu wewe ni deputy president. Lakini nakwambia hata ukisimama MCA kwenyu unaanguka. Gachagua, acha nikwambie ukweli. Wewe hata MCA ukisimama kwenyu unaanguka. Na mimi nataka kuongea na vijana wa Mount Kenya. Gachagua anataka kutumia jina ya vijana wa Mount Kenya vibaya. Wakati umefika, vijana wa Mount Kenya muamke. Mlisikia Kioni akisema jana, vijana wa Mount Kenya ni waoga, wakiona polisi wanatoroka. Kile mimi najua, hakuna watu wako na ujasiri kama vijana wa Mount Kenya, ni venye tu hawajaamua. Vijana wa Mount Kenya, wakati umefika. Muamue ni nini mnataka, kwa sababu msipoamua mnamalizika. Gachagua atawawacha zero. Enda Kamiti, ni vijana wa Mount Kenya wamejazwa hapo.